Ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa din yetu katika kitabu cha Riyadhus Salihin kama ilivyo desturi katika siku yetu hii ya leo. Na ndani ya kitabu hiki tumesimamia mlango nambari 13, babu fi bayani kathratu tariqul khair, mlango wa ubainifu wa njia nyingi za kheri. Katika mlango huu kimsingi Imam Nawawi mwandishi wa kitabu amezikusanya zile hadithi ambazo zinamshajihisha muumini kwenda katika amal kulingana na istidadi yake. Lengo na maksadi isije ikafika pahala muumini akajihisi kutokana na hali yake, pengine kiwango cha elimu, akajiona yuko chini mno kiasi kwamba akaona hakuna amali ambayo anaweza kuifanya ikaleta tija kwake. Haiwezi katokea kwamba katika hali yoyote ile alionayo muumini kwamba asiwe na amali ya msingi ya kuitekeleza. Kwa hiyo tunapata faida katika huu mlango kwamba tunatakiwa tuwe na shauku, tuwe na raghba katika utekelezaji wa amali ndani ya mazingira yoyote yale yawayo. Basi ndani ya mlango huu wiki iliyopita tulisoma hadithi nambari 3, hadithi ambayo imepokewa na sahaba wa Mtume Abi Dharr kama alivyopokea hadithi mbili zilizotangulia kabla, kwa maana hadithi nambari 1 pamoja na hadithi nambari 2. Katika hadithi ile nambari 3 ambayo tuliimaliza ndani ya darasa yetu iliyopita, kwa hiyo leo moja kwa moja tunaingia katika hadithi nambari 4, arabi. Hadithi nambari 4, wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abi Dharr radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, anasimulia ya kwamba anna nnasa, kwa hakika watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Ansariyu, ni katika wale manaswara, qalu, walikwenda kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linagonga vichwa vyao, wakaona hatuwezi tukapata ufumbuzi katika hili isipokuwa tunatakiwa moja kwa moja twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikwenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na lile jambo ambalo lilikuwa likigonga vichwa vyao, na wakaona ya kwamba hakuna pahala pengine popote pale watakapopata suluhu ya kile ambacho kinawasumbua zaidi ya kukimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mtukufu wa daraja, dhahaba ahlu duthuri biujri, wanatupita biujuri, Wanatupita watu wenye mali kutokana na ujira. Dhahabu ahli al-uthuri bil ujuri, wanatupita watu wenye mali kutokana na ujira. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi. Yaani katika ibada ya swala tunakuwa tuko nao pamoja. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga Ramadhani pamoja na sunna nyingine kama tunavyofunga sisi. Yaani katika amali ya swala pamoja na siyam hakuna utofauti baina yetu sisi na wao, hakuna tofauti kwa hakika. Lakini tofauti inakuja, wayatasaddaquna, na wanakwenda kutoa sadaka, bifudhuli amwalihim, kutokana na zile fadhila zinazopatikana katika mali zao au katika zile mali zao za nyongeza. Lakini kwa maana ya kwamba sisi hatuna mali ya kutoa sadaka. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho walikwenda kusikitika maswahaba hawa, wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba ile hamu yao na shauku yao ya utendaji wa amali, wakahisi kwamba wanapitwa katika jambo fulani ambalo liko nje ya uwezo wao. Kwa hiyo maana yake, je, nini tufanye ewe Mtume wa Mungu, wakati sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukadiria mali? Laiti kama angetukadiria mali na sisi tungetoa sadaka. Wao waliokadiriwa katika mali wanatoa sadaka, kwa hiyo wanakuwa wanatupita katika masafa marefu mno katika ujira. Sisi hii gepu ambayo wanatuacha nayo hatuko tayari kuiacha iende hivi hivi. Tumekuja kwako Mtume wa Mungu kutaka suluhu, kutaka ufumbuzi. Nini tufanye ili tuizibe hii gap kubwa ambayo wao wanakwenda kutupita kutokana na zile sadaka wanazozitoa kupitia zile mali zao? Hadithi hii imewekwa katika huu mlango huu, babu fi bayani kathratu tariq alkhair, mlango wa bayana kutokana na njia nyingi za khairi, kwa maana ya kwamba isije ikafika pahala ukajiona kwamba unapitwa sana na watu fulani kutokana na hali zao, na inakuwa vigumu kuwafikia watu hao kutokana na hali yako. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafahamu na kuwaelea masahaba wake wale, akawaambia, awalaisa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih, je, sina nyinyi vile vile Allah amekujalieni kile ambacho mtakwenda kutoa sadaka kwacho? Nini maana yake? Maana yake kutoa sadaka hakuhusishwi na mali peke yake, kwamba nyinyi sasa mmekosa mali, kwa hiyo hamwezi kutoa sadaka kwa sababu inayotolewa ni mali. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awalaisa kad ja'ala Allahu lakum, je, si nyinyi tayari ameshawajalieni Mungu kwenu ma tasaddaquna bihi, kile ambacho mnaweza mkenda kukitolea sadaka. Je, ni nini hicho cha kutolewa sadaka ukiondosha mali? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna bikulli tasbihati sadaqa, kwa kila ile tasbihi ambayo unaweza kumsabihi Allah, basi ndani yake inapatikana sadaka.
Wa kulli takbiratin sadaqatu, na kila takbira inayoletwa, kwa maana ukamkabir Allah, Allahu akbar, basi ndani yake inapatikana sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqatu, na kila tahmid ukamhimidi Allah, ukamshukuru Allah kwa tamko la alhamdulillah, basi tamko lile halibakii kwamba ni tamko tu, kwamba linakwenda kubadilika, linakuwa ni sadaka. Tena ni sadaka haswa inayolingana na ile sadaka iliyotolewa kwa njia ya mali. Wa kullu tahlilatin sadaqatu, na kila tahlil ukamhalil Allah la ilaha illa Allah, basi ndani yake inapatikana sadaka. Isitoshe, wa amru bil ma'ruf sadaka, kuamrisha wema, kufundisha jambo jema, kuhimiza katika jambo la kheri, basi vile vile ndani yake inapatikana sadaka. Wa nahy anil munkar sadaka, na vile vile kukataza uovu, kukataza katika yale mambo ambayo Allah ameyakataza kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile inakuwa ni sadaka kubwa. Wa fi bud'i ahadikum sadaka, na hata kule kuingiliana kufanya tendo la jimai, mtu akafanya lile tendo na mke wake wa ndoa, basi vile vile inapatikana sadaka. Sahaba wale baada ya kusikia mlolongo huu wa sadaka waliuelewa, wakaufahamu, wakazingatia. Lakini ama hili la mwisho hili, wa fi bud'i ahadikum sadaka, kwa maana kutenda tendo la ndoa nalo linakwenda katika ni sadaka. Hapa sasa wakaweka swali kidogo, hapa walikuwa hawajaelewa vizuri. Qalu, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, yote hayo tumeelewa, lakini hili ya kwamba ayati ahaduna, kuyaendea mmoja wetu kati ya sisi, shahwatihi, matamanio yake katika njia ya halali, wayakunu lahu fiha ajra, hata jambo hilo nalo lina ujira, anakwenda kulipwa mtu. Ayati ahaduna, kuendea mmoja wetu, shahwatihi, yani matamanio yake kwa mkewe, wayakunu lahu fiha ajr, je, katika jambo hilo vile vile unapatikana ujira? Kwa maana umetuambia ukifanya tendo hilo ndani yake inapatikana sadaka, na sadaka ndani yake ina ujira, kwamba hata hili nalo ndani yake kuna ujira. Qala, Mtume akawajibu, araaitum, mnaonaje nyie, lau wad'aha fi haramin, laiti kama mtu ataliendea jambo katika njia za haramu, akafanya tendo la ndoa kwa mtu ambaye si halali yake, kana alaihi wizrun, si ndani yake unapatikana uovu, yanapatikana madhambi au vipi? Kwa hiyo ni sawa akilifanya jambo hilo mtu kwa mtu ambaye si halali yake, lazima juu yake utapatikana uovu, kwa maana wizran. Basi Mtume akasema fakadhalika idha wadaaha fil halal, basi atakapolifanya tendo hili katika njia za halali, kana lahu ajrun, ndani yake lazima sasa upatikane ujira. Kwa hiyo inasimama pale pale, wa fi bud'i ahadikum sadaqatu, na mmoja wenu kuliendea tendo la ndoa kwa mkewe, basi ndani yake inapatikana sadaka. Hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo maswahaba hawa walikwenda kupeleka sikitiko lao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhisi kuna gepu kubwa ya amal na ujira, ambapo watu wenye fedha wanawaacha mbali wale watu waliokuwa hawana fedha, na huenda jambo hilo Likawa mpaka sasa hivi linagonga vichwa vya waumini wakihisi kwamba watu wenye fedha huna vya kufanya, wao wamepewa ndo wamepewa, kwa hiyo watakuwa wako mbele tu siku zote, jambo ambalo si sahihi hata kidogo, kwa maana Allah tabaraka wa taala ametenda uadilifu katika dunia hii kwamba kila mmoja ana fursa ya kusogea mbele katika amali na ana fursa ya kuipata ile Jannatu Firdaus pasi na kujali hali yake ya kiuchumi, afya au mengineyo. Mradi kila ile nafasi ambayo atakuwa nayo mtu, basi anayo nafasi ya kufanya kitu ambacho kinaweza kikampigisha hatua kubwa zaidi, na pengine basi akampita yule mtu ambaye pengine labda yeye angedhani kwamba kutokana na nyenzo aliyojikusanyia basi yule mtu anakuwa huwezi ukampita kwa vyovyote vile. Ama katika dunia, maisha yetu ya kidunia, basi katika muonekano wa kawaida unaweza ukahisi kuna watu fulani mimi wananipita tu, kwa sababu tayari wao wana uwezo mkubwa, wana nafasi kubwa, kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa nyuma nyuma tu, sitoweza kufikia kama walivyofika wale. Ama katika mambo ya kidunia inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa upande wa ujira ndani ya utekelezaji wa amal, basi hakuna yoyote yule ambaye anaweza akaachwa. Hata ukija katika swala zima lile la kutekeleza ibada ya hija, ambayo ni ibada ambayo inatekelezwa na wale watu wenye uwezo, na uwezo kwa maana ukidhi hali ya kifedha tokea ile nauli, yani ticket ya kwenda na kurudi Jida kwa maana ya Maka, na vile vile uweze kulipa na madeni ambayo yamekukalia karibu yako, na vile vile uweze kuacha matumizi ya nyumbani kama una nyumba moja, nyumba mbili, hakadha. Kwa kadiri ya hali unatakiwa uache matumizi kiasi kwamba isijekuwa kuondoka kwako kukaleta masononeko huku nyuma. Utaona kwamba hija imefaradhishwa kwa mwenye uwezo. Basi hata hiyo huwezi usije ukafikiria kwamba kutokana na wewe hujaitekeleza ile ibada ya hija kwamba uwezo wako wa kifedha hauruhusu, kwa maana yule aliyetekeleza amekupita, tena amekupita sana. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Zipo amal ambazo unaweza ukazifanya zikakidhi au zikaziba ile nafasi ya ibada ya hija, tena ikawa ni hija kamilifu pengine kuliko hata yule aliyekwenda kuhiji. Huo ndo Uislamu na huo ndo uadilifu ambao Allah tabaraka wa taala ameweka. Sasa katika hadithi hii kuna mafunzo mazito kabisa yanapatikana ndani yake. Kwanza, hadithi kama hii, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kusema la hasada illa fi ithnatain, hakuna kumuonea mtu choyo. Yani ukimuonea mtu choyo haisabiki kama umemuonea choyo kwa watu wa aina mbili. Wa kwanza, arrajulu ni mtu ambaye atahu Allahu mala, mtu ambaye Mungu amempa mali, akawa na uwezo katika mali ile kufanya amali kadhaa wa kadhaa za khairat, akatoa fi sabilillah, amempa mali ile, fasallatahu ala halaqatihi fil haqqi, akaisalitisha ile mali katika kuitoa katika njia za haki. Atahu Allahu mala fasallatahu ala halaqatihi fil haqqi, akaisalitisha ile mali akaitoa katika njia za haki. Mtu huyu ukimuonea choyo, basi haihesabiki kwamba ile ni hasadi. Una haki ya kumuonea choyo ili na wewe ufikie kiwango kile. Wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu hukma, Allah amempa hikma, wa huwa yaqdi biha, akawa anaifanyia kazi ile elimu na hikma ambayo Mungu alimpa, wa yuallimuha, na akawa anawafundisha watu wengine. Mtu kama huyu Unapomuonea choyo kwa maana ya kwamba na wewe ufikie kile kiwango, basi haiwezi ikahesabika kwamba hiyo ni hasad. Watu hawa una haki ya kuwaonea choyo ili na wewe ufikie katika kile kiwango. Kwa hiyo haisabiki kama hiyo ni hasad. Kwa hiyo hawa walikuwa wanawagusa wale watu waliopewa mali. Pengine wao wamepewa elimu kuliko hawa, lakini wao waliigusa ile mali, wakaona labda kutokana na ile mali wale wanawapita, tena wanawapita katika masafa marefu mno, kitu ambacho si sahihi hata kidogo, kwa maana ipo njia ya kwenda kuwapita watu wale. Jambo la mwanzo ni hilo. Tutakwenda kulichambua baadaye hili jambo, kwa sababu ndani yake inapatikana hikma iliyokuwa kubwa kabisa. Lakini kikubwa ambacho kilichojificha katika hadithi hii ambacho tunatakiwa twende tukakizingatie kwa umakini, kuna ile hali ya kubadilisha mali kuiweka katika hali ya amali. Kumbe mali inaweza ikabadilishwa sasa ikaingia katika amali, na baadaye ile amali inaweza ikabadilishwa sasa ikaja katika njia ya mali. Hili linaweza likawa ni jambo geni kidogo kufahamika, lakini hakadha hivi ndivyo ilivyo, kwa maana ya kwamba wale walikuwa matajiri wana mali, wakawa wanatoa sadaka kupitia ile mali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba wao kwamba wafanye amali. Sasa ina maana uzani wa zile mali zao sawa sawa na zile amali ambazo wamepewa wale watu masikini wafanye. Kwa hiyo usije ukaona katika dunia kwamba hakuna kitu kama mali. Watu wanasema katika maisha ya kawaida, mambo yote pesa bwana, ukiwa na pesa bwana ndo kila kitu. Dunia hii pesa tu. Ukiwa na pesa bwana, hakuna pesa inapasua mlima, watu wanasema. Akitokezea mtu kwamba tayari ana pesa, ana uwezo, ameinvest, basi watu wanakwenda kumsifu kwamba bwana yule maisha kishayapatia. Yule bwana ana maisha yake, yule anaishi yule. Sisi wengine ni washikadau tu, lakini kwa kweli kuna watu wana maisha yao katika dunia hii. Kwa hiyo baadhi ya watu tena Waislamu tena waumini wanakuwa na itikadi kama hiyo, wakiona kwamba mali katika dunia hii haina mbadala. Ukiwa na mali ndo unayo, kama huna ndo huna. Na katika mzunguko wa uchumi inaonekana kwamba yule mwenye mali siku zote anakuwa na mali zaidi na zaidi, na yule aliyekuwa hana ataenda kuwa kalagabaho, hivyo hivyo atakuwa mtu wa chini tu maisha yote, kutokana na ule mfumo wa mali jinsi ulivyo. Kwa hiyo hii inapeleka pahala baadhi ya watu wanakwenda kukata tamaa. Lakini sasa ukikata tamaa katika dunia, ukiwa wewe ni mtu wa kidunia, basi ni shauri yako, una haki ya kukata tamaa. Lakini huwezi ukakata tamaa kutokana na kukosa mali kama wewe ni mtu wa amali, mtu wa akhera. Mtu wa akhera hana nafasi ambayo Mungu atamuweka akajiona kwamba yeye ndio kishafika, hatoweza kusonga mbele, akakata tamaa, au akamuona mtu fulani kwamba yeye yuko juu na ataendelea kuwa yuko juu. Alokwenda kutusumbua sisi, nafika pahala tunachanganya madawa, kama vilivyo wale watu wa kidunia jinsi walivyo, na sisi watu wa dini tunaishi kama wanavyoishi wao. Hivi ni vitu tofauti kabisa. Type ya maisha ambayo anakwenda kuishi mcha Mungu yanakuwa ni type ya maisha tofauti kabisa na yale maisha wanaoishi watu wa kidunia. Tumepishana katika mantiki ya mambo mengi kabisa, kiasi kwamba sisi waumini tunakuwa tuko huru, hatui watu wa kujuta, hatui watu wenye tamaa na kukodolea macho watu fulani mpaka ikafika pahala kuwaonea choyo. Ukimuona muumini anafika pahala hapo, anaanza kuwakodolea macho watu wenye uwezo, anaanza kukata tamaa na kujenga roho mbaya, choyo, chuki na hasadi, ujue huyo ni mtu ambaye ameshindwa kujifahamu katika ile nafasi yake. Laiti kama angetulia katika ile nafasi yake, basi amal zinakwenda kuwa zina thamani kubwa pengine kuliko hata hizo mali zenyewe. Kwa hiyo basi Tunakwenda kujifundisha hapa, mali inakwenda kugeuzwa kutokana kwa kufanyika kwa amali, na wakati mwingine amali sasa inakwenda kugeuzwa, sasa inakuwa ni mali. Vipi vitu hivi vinakwenda kugeuzwa? Sasa tutakwenda katika Qur'an tukufu. Ndani ya Qur'an tukufu kuna aya ambayo inapatikana katika Suratu Nisai. Naam, katika Suratu Nisai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifika pahala akasema, waliyakhsha alladhina law taraka min khalfihim dhurriyatan dhuafa khafu alayhim. Yupo ambaye anaweza kaiona aya hiyo? Iko katika miongoni mwa aya za karibu karibu katika hii Suratu Nisai. Falyattaqillaha waliyaqulu qawlan sadida, basi wamche Mwenyezi Mungu na waseme maneno yaliyokuwa mazuri. Aya naam, naambiwa Suratu Nisai aya nambari 9. Kauli yake Allah mtukufu anasema, waliyakhsha alladhina, na wachelee wale ambao, lau taraku min khalfihim, laiti kama wataacha nyuma yao, dhurriyatan dhuafa, watoto waliokuwa madhaifu, watoto wadogo. Mzee huyu umri wake ushapanda, lakini watoto wako ni wadogo. Sasa anayo mali, anakuwa anafikiria vipi nitaitunza hii mali, au nani ataikamata hii mali ili wende wakafaidike wale watoto wangu. Kwa maana katika hali ya kawaida unahisi labda aiweke benki au amkabidhi mtu, pengine masala ya benki yalikuwa hayapo kipindi hicho, na mtu akumkabidhi, kila wakiangaliwa wale watu wanaoishi katika ile jamii inakuwa ni mtihani. Sasa wanakwenda kuchelea alladhina, wale watu ambao, lau taraku min khalfihi dhurriyatan dhuafa, laiti kama wataacha nyumba yao watoto waliokuwa madhaifu, khafu alaihim, wakawa wanaohofia, kwa maana wanaweza wakapunjwa wakanyang'anywa katika kile kilichokuwa chao kutokana na ulimwengu kubadilika huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa njia ya kufanya falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Wanapewa njia ya kwenda kuzibadilisha zile mali katika hali ya amali, anakwenda kuzibadilisha zile mali zikaingia katika njia ya amali. Falyattaqullaha, wanatakiwa wamche sana Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, na walete dhikri kwa wingi. Qawlan sadida kwa maana ya dhikri, na dhikri ndo zile tasbihi, tahlil, tahmid, takbir, tayari zile ndo dhikri zenyewe. Sasa unatakiwa udumu katika ile takwa pamoja na dhikri. Na maana hapo Allah anakwenda kubadilisha ile mali, inakwenda katika mfumo wa amal na inakwenda kuhifadhika pahala. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, basi wamche Allah na waseme maneno yaliyokuwa mazuri, yani walete dhikri. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo kwamba suala la utekelezaji wa amali ni swala kubwa mno, ni swala zito, na amali ile inakwenda kurithiwa kama zinavyorithiwa mali. Naweza ukamkuta mtu pengine ana elimu kubwa tu, lakini ukimwangalia baba au mama, wazee wake wa karibu hawakuwa watu wenye elimu, lakini kumbe huko nyuma mababu na mababu walikuwa ni wanazuoni, walikuwa ni wanazuoni, walikuwa ni watu wa Mungu. Basi imekwenda kuhifadhiwa ile elimu kama inavyohifadhiwa mali, Alafu wanakuja kuirithi wale watu ambao wanaonekana hawa sasa wako katika usahihi, wanakwenda kurithi, kwa sababu kwa mfumo ule ule ambapo mali inarithiwa, basi na uchamungu vile amali zile zinakwenda kurithiwa vile vile. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Hutakiwi upaparike katika maisha haya ya dunia ukawa na hofu, mali hii itapotea, watoto wangu hawa wadogo itakuwaje, sijui nani nimkabidhi atawahifadhia mali hii. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, mche Allah na useme maneno yaliyokuwa mazuri, yani ulete dhikri. Ukifanya jambo hilo, Allah yeye ndiye mwenye kujua vipi atakwenda kuihifadhi ile mali. Sasa tuende kuangalia mali hii imehifadhika vipi kutokana na hali hii, kwamba huyo mtu pengine alikuwa mtu mzima sana na watoto wake ni wadogo sana. Vipi ilihifadhika baada ya yule kutekeleza ile amri ya Allah, akaingia katika takwa, akaingia katika dhikri. Sasa Allah anakwenda kuibadilisha ile mali katika mfumo wa dhikri na inahifadhika. Na hapo itakapohifadhika inakuwa haitoki mpaka kwa mfumo huo wa dhikri. Patikana dhikri, baada ile mali inakuwa inapatikana. Sasa twende katika Suratul Kahfi. Tunakwenda katika Suratul Kahfi, tunakwenda kuangalia hatima ya hawa dhurriyata dhuafa, watoto ambao walokuwa ni wanyonge, watoto ambao walokuwa ni wadogo kiumri, lakini mzee wao aliacha ile mali, lakini Allah akamwambia aibadilishe, aiweke katika mfumo wa dhikri. Katika kisa cha Nabii Musa na Nabii Khizri, ambapo Nabii Musa alifuatana na Nabii Khizri akapewa taaluma za siri kabisa, taaluma za ndani, kwa sababu mabadilisho haya ya mali kwenda katika amali au amali ikabadilika ikafanya ikawa mali, haya ni mambo ya ndani kabisa. Alikwenda kufundishwa Nabii Musa na Nabii Khizri. Sasa miongoni mwa safari yao wakaingia katika lile eneo aloishi yule mzee alikuwa na hofu, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhuafa. Wakaingia katika lile eneo, na ni eneo ambalo wanaishi watu ambao kwa hakika ni watu ambao hawapo katika mustakbali mzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo ukenda katika aya nambari 77 ya Suratul Kahfi, ukurasa wa 302, ukurasa wa 302, aya nambari 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, anasema fantalaqa, wakatoka Nabii Musa Nabii Khizri, hatta idha ataya ahla qarya, mpaka wakafika pahala wakawakuta watu wa mji fulani, ahla qarya. Fastatama, wakawaomba chakula ahlaha, watu wale, kwa sababu yeye Nabii Khizri Nabii Musa alikuwa tayari ashatembea masafa marefu, njaa inawauma, kiu imewashika. Wametokezea katika mji, kila wakiwaangalia watu wa mji ule si watu wazuri kabisa kabisa. Fastatama ahlaha, wakawaomba chakula watu wale. Faabau, wale watu wakakataa, an yudhayifuhuma, kuwakirimu. Wakakataa kuwakirimu, wakakataa kuwagaia chakula hata ile gilasi ya maji. Unaweza ukaenda pahala ukakuta watu hawana utamaduni wa kufanyiana ikramu. Ukiingia katika maeneo hayo inakuwa mtihani, na pengine ukenda ukiomba ile ikramu au ukaomba kufahamishwa pahala, basi inaweza ikawa ndo shida zaidi. Unaambiwa hapa mji huu ukifika kaa kimya, wewe shida yako gugumia tu, piga mahesabu yako tu, lakini mpango wa kumwendea mtu labda nifahamishe pahala fulani na hivi na hivi, watu hawako hivyo kabisa kabisa. Basi Nabii Musa Nabii Khizri waliingia katika mji wa watu kama hao.
Fa abau an yudhayifuhuma, wakakataa kuwa kirimu wote wawili, yani Nabii Musa na Nabii Khizri hawakupewa hata lile tone la maji. Fawajada fiha jidaran, wakakuta kuna ukuta sehemu fulani, kwa sababu ule mji ule watu wanapokuwa watu wabaya, watu wanapokuwa watu waovu, basi hata ile miji inakuwa inajinamia. Mji unaweza ukahuika na watu wakawa na haiba kwa wale watu ambao wenye kufanya dhikri, kwa wale watu wenye amal, wale watu wacha Mungu, basi na miji yao vile vile inakuwa inanawirika. Lakini watu wakigeuza tu katika zile neema za Allah, kumshukuru Allah kwa njia ya amal, basi na wao wanakuwa wanabadilika, hali zao zinabadilika, haiba inaondoka, na hata zile nyumba zao, majengo yao yanakuwa kama ni magofu fulani. Kwa hiyo fawajada fiha jidaran, wakakuta ukuta. Ule ukuta ulikuwa ni ukuta wa nyumba, lakini nyumba ndio ishabomoka, magofu magofu yako mengi. Yuridu an yanqadha, tahammak, ule ukuta ukataka kuanguka, ukataka kuanguka. Wale watu walikataa kuwakirimu wale, lakini ghafla wakaona kuta linataka kuangukia, wakawaita wale, jamani, njoni njoni. Wale ambao wameshindwa kuwakirimu sasa wanawaita. Nabii Musa kasita kidogo, hawa wanatuita nini hawa? Tuliwaomba chakula tu, msaada kitu kidogo tu. Watu kama hao unawapotezea tu, si watu hao. Lakini Nabii Khizr akamwambia twende. Akamwambia twende, wanatuita wao. Kuta litawaangukia wale. Akamwambia twende tukalijenge. Basi wakenda, fa aqama, wale wakasaidia kuujenga ule ukuta. Yani Nabii Khizr na Nabii Musa wakawajengea watu ule ukuta. Na mara nyingi wanakuwa ni watu ambao hawana shukrani. Hata baada ya kujenga ule ukuta wao wakasalimika na ajali. Wao wanafanya mchezo, makuta yale ya mji mkongwe yale, mijumba imejengwa na mijiwe mikubwa mikubwa, lije kuanguka lile kwa balaa. Ndio maana mpaka utengenezaji wa yale majengo yanaweka yale maboriti makubwa makubwa kama kenchi hivi, alafu mnaambiwa no entry, hakuna kupita. Yale akiporomoka yale, basi aliyekuweko chini ndo safari tena moja kwa moja, na huenda kaburi lake likawa ndo hilo hilo kabisa kabisa, kwa sababu tani ya ile mijiwe inakuwa si jambo la maskhara. Unaweza ukafika pahala ukajiuliza hawa watu walikuwa wakijenga walikuwa na nguvu kiasi gani? Kwa sababu kipindi hicho hakuna mawinji wala hakuna teknolojia ile ya kupandisha zege juu hakadha, lakini walikuwa ni mijitu yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kuanguka ule ukuta, basi alikuwa sasa anataka kwenda kutokezea maafa makubwa kabisa. Kwa hiyo palihitajika wapate watu wenye maarifa, na wao pamoja na ubaya wao, lakini waliwaona Nabii Musa na Nabii Khizr wakaona hawa ni watu hawa wametembea, hawa wasafiri, wametembea, wamezunguka sehemu tofauti tofauti, na siku zote kutembea ni kusoma. Wakawaita wale, na wale kweli wakawa na uwezo wa kujenga ule ukuta. Fa aqama Nabii Musa baada ya zoezi la ujenzi kumalizika, kwa wale watu ambao hawana shukurani, basi qala, akamwambia Nabii Khizri, lau shi'ta, lai tungelitaka mwalimu wangu, samahani lakini uniwe radhi, lakini lau shi'ta, laiti kama ungelitaka, latakhafta alayhi ajra, wale ungewaambia watoe ujira wa kazi yetu tulioifanya, lakini naona umewanyamazia kimya watu kama wale. Mwalimu bwana, ungetaka, manake ilikuwa ndo tayari pale watupe ule ujira na sisi tupate angalau chakula tukaanza kusurvive, kwa sababu sisi hali yetu ngumu. Sasa hali ngumu, wao hawajatugaia chochote tayari, halafu tumekwenda kufanya kazi hatujapata chochote, na wewe wewe nakufuata wewe, lakini mwalimu bwana, la ushita ukitaka pale Subhanallah, mtihani kusema kweli. La ushita latakhadhta alayhi ajra. Sasa kabla ya safari yao Nabii Musa aliambiwa, wa inittaba'atani fala tasalni an shay'in, kama utanifata mimi basi usiniulize kitu, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi nikwambie. Kwa hiyo ile kumwambia hivi kwamba la ushita latakhadhta alayhi ajra, ikawa tayari Ameyavunja yale makubaliano. Ndipo alipomwambia hadha firaku baini wa bainaka, baini wa bainika, haya ndo matengamano, hapa ndo tunagawana mbao baina yangu mimi na wewe, lakini saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabr, nitakwambia maana yale yote ambayo wewe ulishindwa kusubiri. Sasa akamwambia masala haya matatu kutokana na safari yao. Sisi tunakwenda katika lile swala la ule ukuta. Sogea aya nambari 82. Sogea aya nambari 82. Bi Khizri anamwambia wa ammal jidar, ama ule ukuta tulioujenga kule. Nakumbuka kuna ukuta tulioujenga pale, wale jamaa tuliwajengea ukuta, hata kama walikuwa roho zao mbaya, wao hawajatukirimu chochote. Amma aljidaru, wa amma aljidaru, ama ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madinati, kulikuwa ni watoto wawili mayatima, watoto maskini hawa wanyonge, fil madinati, katika mji. Lakini historia yao watoto hawa fil madinati, wakana tahatahu kanzulahuma, lakini chini kulikuwa na hazina yao. Chini ya ule ukuta kulikuwa na hazina yao. Hazina hii ndio iliwekwa na yule mzee wao, ambapo alibadilisha zile mali katika njia ya dhikri. Sasa Allah tabaraka wa taala unapoweka zile dhikri, yeye ndo ana uwezo wa kuhifadhi ile mali, kwa sababu mali inabadilishika kwa njia ya dhikri. Kwa hiyo akaambiwa wakana tahatahu kanzulahuma, kanzulahuma, ikawa chini ya ule ukuta, kanzulahuma, kulikuwa na hiyo hazina yao mbili. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Ndio yule aloambiwa falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahum, Mola wako akataka mpaka wafikie katika utu uzima wale watu. Na hii an yablugha ashuddahuma, wafikie watu wazima, halafu wawe ni watekelezaji wa amali, zile amali ambazo walikuwa wanatekeleza ule mzee wao, sasa na wao wenye uwezo kuzitekeleza zile amali. Basi watakapoweza kutekeleza zile amali, basi Allah anabadilisha ile amali inakuja katika hali ya mali. Akamwambia wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mola wako akataka wafikie utu uzima. Wayastakhrija kanzahuma, wapate kutoa sasa ile hazina. Min rabbika. Hapa usipate kujiuliza maswali mengi sana. Hii ni rehma inatoka kwa Mola wako. Rahmatan min rabbika, hii ni rehma ambayo inatoka kwa Mola wako. Rahmatan min rabbika wama fa'altuhu an amri, mimi kwenda kuujenga ule ukuta si amri yangu. Wama fa'altuhu an amri, mimi kwenda kuujenga ule ukuta sijafanya kwa amri yangu. Dhalika ta'wil, hii ndiyo maana ma katika kile ambacho lam tastati, hukuweza wewe, alaihi, katika hilo sabra, ukawa mwenye kusubiri. Dhalika ta'wil ma lam tastati alaihi sabra, hii ndiyo maana ambayo wewe hukuweza kwenda kuisubiria. Kwa hiyo kuna hamisho la fedha. Fedha zinakuwa zinahamishwa, fedha ambazo zimewekwa kwa njia ya amali zinakwenda kwa yule muhusika. Tulisomeana katika tafsiri ya Qur'ani hapa ile wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Fika pahala unahisi unadhulumiwa, huyu mtu sasa ananidhulumu, basi wewe fanya amali, wasbir li hukmi rabbika, subiri hukumu ya Mola wako, lete dhikri kwa wingi, fa innaka bi'ayunina, wewe upo katika ulinzi wetu. Kwa maana Allah anakulinda wewe na anailinda hiyo haki yako katika njia ambazo wewe huwezi kujua. Wasbir li hukmi rabbika, subiri hukumu ya Mola wako, usipambane na watu majusuri.
Watu waovu, watu walaji, watu mafisadi, utawaweza wapi katika dunia hii kupambana na watu hao? Wewe wasbiri li hukmi rabbika fa innaka bi'ayun. Sasa ile kusubiri hukumu ya Mola wako ina maana unaingia katika amali. Na ndio yule mzee alipokuwa ana hofu kwamba ile mali italiwa na watu wabaya, watu mafisadi, aliambiwa falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, mche Mwenyezi Mungu na useme maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Wasbiri li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunin, wewe upo katika uangalizi, tutakuhifadhi wewe na tutakuhifadhi hiyo haki yako. Fa innaka bi'ayunina wa min al-layli fasabbihuhu tayari wa idbaran nujum, na katika wakati wa usiku msabihi sana Mola wako mpaka mgeuko wa nyota, mpaka nyota zinakupa mgongo, yani zinazama. Unatakiwa wewe ufanye ibada hususan katika zile nyakati za usiku. Kwa hiyo hapa tumejifunza kuna ubadilishaji wa mali unakwenda katika mfumo wa amali, katika mambo ya ajabu kabisa. Na ndio maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba waliposikitika kuhusu mali kwamba wao hawana cha kutoa sadaka, yeye akawapeleka katika amali. Badilisho hili la mali kwenda katika amali ni jambo ambalo lilichukua nafasi kubwa katika karne zilizopita nyuma. Waliishi watu wacha Mungu, waliishi watu wakubwa mawalii, walikuwa wanaonekana ni kwamba hawana zile harakati kubwa katika maisha za kujitafutia kipato, lakini mtu alikuwa anaonekana anaishi vizuri tu, pengine alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Wao ukimuona mara zote ukimtaka yuko msikitini ana dhikri zake, usiku anaamka anafanya ibada zake, amejiwekea ule utaratibu wa adhkari. Afika pahala wenye harakati zao, wenye pilika zao wanakwenda kukopa kwa hawa watu, na akenda hakosi, anapewa. Kwenda dunia ilifika pahala ikashangaa sana kuhusu hawa watu walikuwa wanaishi katika mfumo gani. Siri ya maisha yao walikuwa wanaishi katika nguvu ya amali. Amali ndiyo ilikuwa inawabadilishia na kuwapa mali katika jambo la kuwastiri katika maisha yao. Dunia ilishuhudia watu aina hiyo ambao waliishi katika ulimwengu huu huu, na yakatokezea makarama makubwa kabisa. Na ili kupewa tanbihi ya uzito wa hili jambo kwamba angalau na sisi tuanze kufata zile nyayo zao, basi tunapewa ile elimu ya fadhilatul a'mal, yani fadhila za kufanya amali. Unaweza ukaambiwa kama utadumu katika kuisoma Suratul Waqia, basi sura hii inakuepusha na umasikini au ile hali ya utegemezi. Ukileta dhikri hii mara kadhaa inakupa jambo kadhaa. Hizo zote si hadithi za paukwa pakao, ni mambo ya ukweli kabisa. Kama utafanya dhamira, utajikita katika amali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kufanya wepesi katika maisha, tena wepesi mkubwa. Na mali inayopatikana kwa njia ya dhikri inakuwa ni mali ya halali, na hata matumizi yake yanakuwa ni matumizi halali vile vile, kuliko zile mali zinazopatikana katika njia ya magumashi magumashi. Mara nyingi zinakuwa ni mali ambazo wakati mwingine hazina uhalali na matumizi yake yanakuwa ni mtihani. Kwa hiyo sisi waumini tumepewa hazina ya amali. Kama tutajikita katika amali, haki ya kujikita, basi kila kitu kinakwenda katika hali ya wepesi kabisa, kutokana na lile badilisho la amali kuja katika mali. Kwa hiyo wameishi watu hapa wakawa hawana shida, hawana dhiki, wakawa watu wenye kustirika katika yale maisha yao. Lakini ukimwona mtu subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, mtu anaijua ile ratiba ya kufanya amali, hajui ile ratiba ya kufanya ahwali. Ahwali zilikuwa zimepewa nafasi ndogo sana, na zile amali zikapewa nafasi kubwa zaidi. Dunia ilishuhudia hao watu waliishi katika dunia hii na hakuwa na shida. Matokeo yake wametuachia mali nyingi sana. Utakuta mzee kaacha shamba kubwa tu, mzee kaacha nyumba mbili tatu sihaba. Sasa nyinyi ndio mnakuja kuuza sasa.
Ina maana mnawafanya wao walikuwa labda hawajui kuuza. Ilikuwaje wawe hawajui kuuza wakati walinunua hivyo vitu? Wamenunua wakaviweka. Sasa nyie huku imekuwa sasa mna bagabaga. Nachukua shamba linakatwa viwanja, mnaanza kugombaniana, mimi vyangu vitatu, mimi vyangu vingapi? Ni maisha tofauti kabisa na yale maisha walikuwa wanaishi wao. Juzi nilikuwa natembea mjini kule, tukawa tunazungumza na mwenzangu mmoja kuhusu mambo haya ya mirathi. Akanionyesha nyumba moja pale Kikwajuni pale Welesi. Anambia unaona nyumba ile ya orofa? Anaambia yule chini kuna milango ya maduka. Basi yule anayeuza katika ile duka ni kitukuu wa huyo alojenga ile nyumba. Wanarithi hawa wanaondoka, wanarithi hawa wanaondoka. Hakuna mmoja ambaye anasema kwamba labda tuuze. Hakuna mtu mwenye kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu wale waliliasisi lile jambo katika njia ya amali. Sasa urithi umekwenda kubadilika. Sasa urithi sasa imekuwa ni kuuza, wakati wao walifahamu urithi ni kutumia kile ambacho waliokiacha wale wazee, mnakitumia. Binafsi mkikitumia mnahisi kwamba mnawaona wale watu wanakuwa kama wako hai, wanakuwa na nyinyi. Huku ndo kurithi. Lakini sasa imebadilika, kwa sababu watu sasa wanaikodolea zaidi macho dunia, hawaikodolei macho akhera. Kwa hiyo vile walivyoachiwa kwa misingi ya kiakhera, wao wanaviingiza katika mifumo ya kidunia. Sijui Mungu anakwenda kutufanya nini. Huu ni mtihani uliokuwa mkubwa kabisa. Laiti kama watu wangelifahamu ile kima cha kufanya amali na zile amali walizozifanya wale wazee wetu waliopita huko nyuma, ingekuwa sisi tunarithi na watoto wetu tunawarithisha, na wao wanawarithisha wengine, na wengine wanawarithisha wengine, na wapo watu waliofanikiwa katika njia hiyo. Wapo katika Zanzibar hii hadi leo, wapo hai kabisa kabisa. Nini? Kwa sababu lile badilisho la mali kwenda katika njia ya amali. Hapa tulipofika sisi, kimuona mtu sasa anatamania, kwa sababu maswahaba wale waliwatamania wale wenye pesa kutokana na muktadha wa amali, wakaona hawa bwana wanatupita katika ujira, wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi tayari, Lakini hawa wanaongezeko katika ujira kwa sababu wao wana mali, wanatoa sadaka, sisi mali hatuna. Kwa hiyo wao waliwatamania kwa ule ujira wanaoupata kutokana na kutoa sadaka, hawakuwatamania zile mali zao. Hapa lazima tufahamishe vizuri, pafahamike. Na ndio maana Mtume akasema la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda isipokuwa kwa watu wawili. Unaweza ukawatamania, watamanie si ile mali yao, watamanie ile amali wanaoifanya. Na ukiwatamania ile amali, basi na wewe unayo njia ya kufanya amali kama ile, ukenda nao sambamba, kwa maana utakuwa na tasbihi, takbiri, tahlili, unafika katika kile kima. Kwa hiyo unaweza ukawatamania kutokana na amali, na hilo si kosa. Lakini sisi sasa badala ya kuwatamania katika amali wanazozifanya, kwamba wao wanatoa sadaka, wanakwenda kuhiji, wanajenga msikiti, wanahudumia kadha wa kadha, sisi tunaitamani ile mali yenyewe. Huu sasa unakuwa ni mtihani mkubwa. Sisi tunakwenda kuitamani ile amali, ile mali, na hapo sasa inafika pahala mtu kama ile mali anayo mzee wake, basi anampiga mahesabu, huyu akifa tume nyumba nauza, kifa tume nauza, mwache tu ajitietie tu nyumba sijui msiuze na hivi na amtizama tu, we mzee we kufa tu, oh, kisha kufa tena haya yako ishakushia. Kiangalia yeye mwenyewe karithi kile kitu kimemsaidia mpaka kafika umri ule, anakuachieni nyie, nyie mnampiga hesabu mbaya kabisa kabisa. Huu unakuwa ni msiba mkubwa kabisa. Kwa nini? Badala ya kutamania amal, sisi tunakwenda kutamania mali. Hapo sasa ndo kwenye vita. Vita vinakuwa vikubwa. Kisha kuuza ile nyumba wale ndugu, na ule undugu unakwenda kukatika vile vile. Inakuwa kila mtu na lake sasa, kila mtu na watoto wake sasa, na wanasubiriwa na wao waje kutengwa na watoto wao kwa dhambi ile ile walioifanya. Huu unakuwa ni msiba mkubwa kabisa. Kurithi ni kutumia, kurithi sio kuuza.
Insha Allah taala kwa leo tufike hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hii elimu ya kufahamu ile nguvu ya amal, na ndani ya utekelezaji wa amal Allah atatupa stara kuanzia hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.